Approach.
Kwingineko ni majuma kadhaa tangu shule zilipofunguliwa kwa muhula wa kwanza kote nchini, lakini hali ni tofauti katika eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River, kutokana na athari za mvua ya El Nino. Takriban shule 10 ambazo ziliharibiwa na mafuriko zimehamishwa maeneo tofauti na hazina rasilimali za kutosha, ikiwa ni pamoja na vifaa vya kusomea. Wanafunzi pamoja na walimu wa shule hizo wanahangaika.
From 2 to 20, from 2.
Kwani unapeleka wapi? Ni pale mwaenda wapi?
Na tunashukuru PS kwa sababu sisi tulipofika hapa kulikuwa hakuna kitu. Watoto walikuwa wanakaa chini ya miti kabisa wote. Lakini PS akaja hapa akatusupport. Akatuletea 2 million ili tufanyie renovation hii building.
Bado wanafunzi wanahangaika chini. Tafadhali tunaomba serikali waweze kutusaidia kwa wakati unaofaa na sisi tuweze kwenda sawa na muhula, tuweze kumeet our goals za kufundisha kama mashule mengine. Vitabu vinahangaika bado tu viko huko kwenye tulikuwa shule ya kitambo, ambapo kwamba kuvitoa kutoka kule mpaka huku inahitaji usaidizi.
Na kuna madawati yamebaki kwa ile shule yetu ile ya zamani, na ile shule ina kuanzia hapo mpaka kwa ile shule ni 25 kilomita. So hatuna hata transport ya kuletea hiyo nini.
Sisi hapa enrollment yetu ilikuwa 320, lakini saa hii imepungua kidogo kwa sababu tulipo tolewa na maji kila mtu alikimbia kule ambao anakwenda.
Nashukuru sana serikali wameanza kuchukua hatua, na tunaomba watie vikwazo zaidi ili wasaidie hizo shule.